Okay, karibu kwa taarifa mbalimbali hapa hapa Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Charles. Ikiwa ni Novemba mosi mwaka 2020, mwaka tunaenda kumaliza maliza hivyo. Karibu tukupatie zile habari ambazo zimejiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti, na habari ambayo imeweza kujiri na imekuwa ni taarifa kubwa kutoka katika jeshi la polisi kule visiwani Zanzibar, ambapo jeshi la polisi visiwani humo limethibitisha kumshikilia Nassor Mazrui. Kamishna wa jeshi la polisi visiwani Zanzibar Mohamed Haji Hassani amesema jeshi la polisi visiwani humo linamshikilia kijana mmoja alikamatwa na mabomu Oktoba 28 mwaka huu, na baada ya upelelezi zilifanikisha kuwakamata watu 33 akiwemo katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Nassor Ahmed Mazrui, ambao walikutwa kwenye chumba kimoja cha hoteli wakiwa na vifaa aina ya kompyuta mpakato kwa maana ya laptop 34, iPad na nyaraka ambazo zilikuwa na matokeo. Kamishna wa jeshi la polisi visiwani Zanzibar Mohamed Haji Hassani hapa anaeleza zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Zoezi la kuhesabu kura likiendelea, zilipatikana taarifa kuwa kuna watu wamepewa mabomu kwa ajili ya kulipua maeneo mbalimbali hapa Zanzibar. Kutokana na taarifa hizo ambazo zimefanywa kazi na zilifanikisha kukamata kijana mmoja akiwa na mabomu kadhaa. Katika mahojiano naye alieleza mabomu alipewa katika hoteli ya Masons, na pia alidai pia wapo watu wengine waliopewa na watu hao wanaendelea kutafutwa. Kutokana na taarifa hizo, kwa haraka jengo la hoteli hiyo lilifanyiwa upekuzi kwa kuwatumia wataalamu wa mabomu. Katika upekuzi huo, katika chumba kimojawapo kulikutwa kundi la watu idadi yao 33, akiwemo Nassor Ahmed Mazrui ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, wakiwa na vifaa mbalimbali vikiwemo kompyuta mpakato 34, iPads, nyaraka ambazo zilikuwa zina baadhi ya matokeo, simu na vitu vinginevyo ambavyo walikuwa wanaonekana wakitumia kuingilia matokeo ya uchaguzi.
Aidha, kamishna wa jeshi la polisi visiwani humo amesema maandamano huwa yana utaratibu wake, hivi ni vyema vyama vingine vikafuata utaratibu wa maandamano. Sasa maandamano yasipokuwa na kibali, yasipofuata sheria, hatua zipo na wanazo, na hivyo unaweza kuwachukulia hatua hao watakaojaribu kuweza kuandamana.
Maandamano huwa yana utaratibu wake. Kwa hivyo ni vyema iwe vyama hivyo ama vyama vingine vikafuata utaratibu wa maandamano. Sasa maandamano yasipokuwa na kibali, yasipofuata sheria, hatua zetu tunazo zitachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Ni taarifa kutoka katika jeshi la polisi visiwani Zanzibar, ambapo kupitia kamishna wa polisi visiwani humo Mohamed Hassani ameweza kutoa taarifa hiyo kuhusiana na tukio hilo, ambapo ametoa tukio kuhusiana na kushikiliwa kwa katibu huyo wa ACT Wazalendo, lakini pia taarifa kuhusiana na maandamano ambapo baadhi ya wanasiasa hapo siku ya jana waliweza kuibuka na kutangaza kuanza kuandamana mwanzoni mwa wiki hii inayoanza hapo kesho kuanzia siku ya Jumatatu. Hivyo taarifa kutoka katika majeshi mbalimbali ya polisi zimeanza kutolewa kuanzia jana na zinaendelea kutolewa kuhusiana na taarifa hizo za viongozi hao wanasiasa ambao wameweza kusema kuwa wataandamana kutokana na kutoridhishwa na matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 ambao umeweza kufanyika mnamo Oktoba 28. Mimi ni Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti.